Mzigo unaanza kwa kumuonesha jamaa mmoja aitwa Sangin ambaye alikuwa ni mbaya sana kwenye mapambano ya mtaani tu. Watu wote walikuwa wanamuogopa kwa sababu alikuwa akikupa ngumi moja tu chini. Na kulikuwa kuna huyu jamaa anaitwa Hangek ambaye alikuwa anatamani sana kupigana na huyu Sangin, lakini alikuwa anashindwa na kila siku alikuwa anaishia tu kumwangalia. Huu kwa jamaa Sangin alikuwa na rafiki yake ambaye anaitwa Heng Tai. Heng Tai alikuwa ni jamaa ambaye hana nguvu na hajui kupambana vizuri. Kwa alikuwa anaonewa sana na wenzake. Lakini bado Sangin alikuwa ni rafiki yake na alikuwa anashirikiana kwenye mambo mengi tangu walikuwa watoto, walikuwa marafiki bado. Na mpaka muda huo walikuwa marafiki. Kutokana na pia walikuwa na tabia tofauti, lakini hiyo ikufanya kukatisha urafiki wao. Maana huyu Sangin alikuwa yeye ni strong kwamba anaweza kupigana na hatamani mtu mwingine kumshinda. Lakini kwa Heng Tai alikuwa yeye yupo yupo tu, ni mtulivu na sio mgomvi. Siku moja kwamba wakati wanatembea walikuta peperushi chini inaonyesha kwamba kutakuwa na mashindano ya karate, ambapo mashindano ya karate mshindi atapewa kiasi kikubwa cha sana cha pesa. Ukirudi nyumbani, Sangin alikuwa akatamani kwenda kushiriki katika mashindano hayo ya karate. Alikuwa anatamani kwenda kushiriki. Lakini kwa upande huu mwingine huu Ngangtek, lakini bado alikuwa alipigwa na Sangin kwa kana anataka alipize kisasi, akaenda kuwalipa watu kwamba waende wampige, alipa watu wa mtaani kwamba waende wampige Sangin. Kwa upande wa Sangin na Ngangtek walikuwa ni majirani na marafiki, kwa walikuwa wanaendelea kuishi maisha yao vizuri na walikuwa hapa wanapata chakula. Lakini sasa ilikuwa ni Hangtek alikuwa ametumia message na girlfriend wake kwamba waende kwenye date. Hiyo ikampa hasira huyu, ikampa hasira Sangin kwamba yeye rafiki yake anamthamini girlfriend wake kuliko yeye, kwa akaamua aondoke na kuishia hivyo. Lakini huyu Hangtek alivyokuwa kwenye date na huyu mpenzi wake alikuwa hana amani kwa sababu amemsaliti rafiki yake, akatokuwa wanatabidi waelekee katika michezo, lakini yeye alimsaliti na akaamua kwenda kwenye date. Kwa hiyo kaka kinamuumiza na akaamua ilishe dating yake kwenda kwa rafiki yake. Lakini upande wa Sangini huku huyu jamaa ambaye alikuwa amenani anataka kupigana naye akawa amekuja siku hiyo, kwa sababu yeye alikuwa anataka apigane, akapigwa kweli. Kumbe kisu Sangini bila kujua kwamba kuna watu wengine ambao wamekodiwa na huyu dogo waje kumpiga. Akaanza mmoja, huyu mmoja alimpiga kweli, kumbe alikuwa sio yuko mmoja, kulikuwa kuna kakake. Na kakake akatokea na kuanza kumpiga kweli Sangini. Sangini alipigwa sana, alipigwa sana na kupelekea kuumizwa vibaya. Lakini baada ya hilo huyu Hangtek akawa anajaribu kumpigia rafiki yake, rafiki yake apokei. Anasema kwamba amemkasirikia. Lakini katika matembezi hivi kuja kuangalia kumbe jamaa yake anapigwa. Maana wamemchangia watu watatu. Kwa hiyo akawa na huyu jamaa huyu dogo akawa analipiza kisasi kwa kumpiga kweli. Kwa hiyo huyu Hangtek akawa ameona kwamba rafiki yake anapigwa kinyama kweli, kwa sababu alikuwa hana nguvu, hana uwezo, akawa amejisikia vibaya kweli kwamba kweli hana uwezo wa kwenda kumsaidia rafiki yake, na amesimama tu hapo kwamba hata akienda kule atapigwa tu na yeye, kwamba hana uwezo wote. Huyu kamfanya ajisikie vibaya kweli. Jamaa yake anampigia apokee kwa sababu anajisikia vibaya kwamba hawezi kumsaidia kwa chochote kile. Na muda ukaenda na kila mtu kwa hapa akawa na mawazo kweli kwamba yeye sio mtu wa faida katika urafiki, hana faida yote katika urafiki wao. Maana ameshindwa kumsaidia rafiki yake wakati ana shida. Na hiyo ikasababisha kwamba urafiki wao uwe na wa mashaka na kwenda kusababisha hata kumalizika kwa urafiki. Huyo ikawa kila mtu ameenda na njia zake. Huyu Hangtek akawa ameenda kwenye klabu moja hivi ya mapambano, akaomba pambano. Kumbuka ana uwezo wote, akaambiwa, lakini akutana na huyu kiongozi anaitwa King Im. Hii King Im, Yong King, King Im akawa ameelezea kwamba ukishinda pambano hizi pesa utapewa mara mbili yake, lakini ukishindwa hizi pesa zinakuwa umepoteza. Akakubali kweli Hangtek. Kumbuka hana uwezo wote na hajawahi kupigana, hapendi sana. Akaanza kupigana. Yaani kupigana alikuwa muoga kweli kwa sababu bado hana nani. Lakini katika kupigana akawa amekumbuka kwa jinsi rafiki yake alivyopigwa na jinsi ambavyo kwa hawezi akamsaidia. Kwa alipigana kwa nguvu na hasira kweli, na mwisho wa siku akashinda lile pambano kwa kumpiga vibaya mpinzani wake. Baada ya hapo, baada ya kumpiga vibaya akakutana na yule kiongozi ambaye anaitwa King Yom. King Yom akampa pesa zake, akamwambia umepigana vizuri kweli, nilipenda staili yako ya kupigana. Lakini akamwambia mimi sija hapa kwa ajili ya mapambano, lakini nataka nijifunze zaidi skills za kupambana ili niweze kumsaidia rafiki yangu, maana rafiki yangu alipigwa wakati mimi sina uwezo wa kumsaidia. Huyo King akamwambia kwamba ninaweza kusaidia nikawa meneja yako na nikakutanisha na watu wengi upigane nao ili uongeze uwezo wako wa kupigana. Kwa kweli akawa kwa muda wa mazoezi anapigana vizuri sana, anakutana na watu mbalimbali, anaongeza uwezo wake. Upande wa usiku anaangalia video zake akiwa anapigana. Hii inamsaidia kuongeza uwezo wake wa kupambana. Saidia uwezo wake wa kupambana. Na hata alikuwa hana uoga tena na alikuwa anajiamini kwa sababu alikuwa anaweza kupigana na hamna mtu ambaye anaweza kumtingisha. Hapa ni ILEMI TV tunaendelea. Lakini kwa upande wa Sangin alikuwa ni mwoga kweli na hana raha kwa sababu amepigwa kwa mara ya kwanza, amepigwa. Na huyu udogo aliyemuitia watu kumpiga akawa anamtania na kumkashifu kweli kwamba sitasema siri yako kwa watu kwamba mimi nimekupiga. Kwa hiyo endelea kuwa na amani. Hicho kitu kwa kinamnyima raha sana Sangin kwamba ameshindwa. Na kwa hiyo upande wa Hengtai akawa yuko na girlfriend yake ameletewa barua. Ile barua akawa anamuuliza ni inahusu nini, akasema kiongozi wako amenituma nikuletee hii barua. Kwa upande wa Yingsing akawa amepata pambano lingine na huyu meneja wake mpya ambaye anaitwa King Yom. King Yom akawa amempa pambano na mjamaa mmoja ambaye ni mbaya kweli, ambaye hapigiki. Kuna watu ambao wanaambiwa hapigiki. Hasa ndio huyu jamaa. Lakini pambano kwa la kumtesti udogo kwamba ana uwezo gani na uwezo wake umefikia kiasi gani, kwamba ataweza kupambana ama kwa kama wamearrange pambano bwana, ili kwamba huyu dogo aende akapambane kule. Kufika kule jamaa akacheka kweli, huyu jamaa ambaye apigiki akacheka kwa akasema nimepata kibonde. Akawa ni makipigo tu kwa Hengtai kwamba akawa anapewa kipigo tu kipigo tu. Lakini huyu King Yom akawa ametamani kwamba astopishe pambano, lakini ghafla tu huyu Hengtai akawa anazidi akawa amegeuza na kumpiga vibaya sana mpinzani wake. Na kila mtu akawa ameshangazwa kwa hilo. Kwa mpaka huyu meneja wake King Yom akawa ameshangazwa kusema kwamba nimependezwa na pambano lako na staili zako za kupigana, kwamba akawa amemsifia kweli huyu dogo. Na akasema tutazidi kupata mapambano makubwa na mengi sana kama ukiendelea kuwa hivyo hivyo na kuongeza juhudi zako. Maisha akawa anaendelea. Na kwa upande wa Sangin akawa amepata ama wanataka aende kwenye movie na girlfriend wake, lakini kabla hajaenda huko njiani akapigiwa simu na Sangin kwamba itabidi uende wakakutane. Alifurahi kweli kwamba hatimaye jamaa yake Hengtai anataka kukutana na yeye. Alipofika huko akawa wanataka ongea, lakini akaona jamaa yake kwamba bado hayupo vizuri sana kuongea na yeye. Akawa yeye kwa mafikirio yake akawa anafikiria kwamba ni kwa sababu amepoteza pambano na ule dogo Hengtai kwamba ndio maana rafiki yake hataki kuongea naye vizuri, kwamba yeye ni rafiki asiye na faida. Kwa hiyo kuongea vile kwa bado rafiki yake hana nani naye, kwa akaamua aondoke tu. Huyu jamaa akajisikia vibaya kweli kwamba rafiki yake bado hana imani na yeye. Akawa ameenda tena kwenye mazoezi na akataka revenge kwa yule dogo aliyempiga. Kwa upande huu wa Hengtai na Hang Yung ya King Yung wakawa bado wamepata pambano lingine na akawa wako wanashirikiana kweli katika mapambano yao. Kwa wanaenda kwenye pambano lingine ili kudhihirisha uwezo wao na kuendelea kujenga mbinu nyingi nyingi. Kwa wameshinda pambano. Kwa hiyo Hisik akawa ameenda kuongea tena na yule jamaa ambaye alimpiga Sangin kwamba hana pesa tena za kutosha, kwamba aendelee tu na mishu zake, kwamba hatahitaji msaada wake tena kwa sababu Sangin amepoa. Lakini kwa upande wa Sangin akawa amekuja kulipa kisasi kwa Hisi kwamba amemsababishia mpaka urafiki na rafiki yake mkubwa umevunjika. Kwa kama amempiga kweli. Ikasababisha kwamba huyu Hisi kwamba ampigie yule jamaa yake yule aliyefanya wale majamaa wale waliompiga tena na nini, na kwenda kufanya walipize kisasi na wenyewe. Kufika darasani wakakuta pambano kwamba akapewa kwamba yu Sangin hayupo tena darasani. Kwa kama ametengeneza mpango kwamba huyu apewe taarifa Sangin na huyu Yang King kwamba waende kwenye pambano wote.
Pambano likapangwa bwana. Baada ya kupanga pambano, huyo akawa wameweka pambano kwamba huyu anamsubiria kwamba rafiki yake aje, lakini rafiki yake hakutokea kwa muda huo. Kwa Sang Ying akawa amezungukwa tena na amezidiwa nguvu tena, kwa sababu huyu ameita tena wale, huyu Young Tiger akawa ameita tena hajaja, na huyu mwingine ameita marafiki zake wengi sana, kwa hiyo akawa amepigwa tena. Lakini ghafla huyu akawa baada ya kupigwa sana na kupigwa vibaya sana, tunaona hapa jamaa ametokea tayari Young Tiger, kwamba ameshatokea kwamba Young Tiger, na akaanza kuwapiga wale wote vibaya, kwa sababu tayari yuko vizuri sana katika mapambano. Kwa akawa amezidi kuwapiga, na kwa sababu alikuwa amekuja na King Yom, King Yom akawa naye amemsaidia. King ghafla ukatokea wale mablaza wawili ambao wanapigana kweli. Kwa hiyo wakapigana sana. Lakini kwa sababu wale mablaza walikuwa wametokea, wale mablaza wakawa na wale mablaza ambao walikuwa ni wakubwa sana, ambao wanakuwa na uwezo mkubwa wa kupigana, kwa wamemzidi nguvu Young Taik na kumzidi nguvu King Om, kwamba wakawa wamewapiga tena na wenyewe, lakini hawakutaka kukata tamaa na kuzidi kupigana nao, lakini nguvu zilikuwa wameshindwa, kwa wakazidi kupigwa sana, wakazidi kupigwa. Na baada ya hapo Sang Ying akawa ameamka na kuomba wale wamwache rafiki yake, wasimpige rafiki yake. Na baada ya hapo wakawa wamemwacha. Na huyu Young Tiger akawa amekasirika kweli, na baada wamejisikia vibaya kwamba bado ameshindwa kumsaidia rafiki yake na amepigwa tena baada ya kujifunza kwa muda mrefu, lakini ameshindwa. Lakini Sang Ying akawa amemuelewa rafiki yake, akamwambia kwamba nashukuru sana kwa sababu mimi nimeelewa kwamba ulikuwa unajiweka mbali na mimi ili uwe uzidi kuwa na nguvu. Kwa hiyo wakawa wameendelea na maisha yao na kuahidiana kwamba watazidi kuwa marafiki na kulindana kwa muda mrefu na muda wote wa maisha yao. Ndio mwisho wa simulizi yetu.